Mwigulu Nchemba, Mwigulu Nchemba, waziri mkuu haramu, tumekusikiliza sana ukibwekabweka mtandaoni, unabwekabweka kama umbwa koko ambaye amekosa chakula siku 7. Mwigulu Nchemba, mnaanza kutupimia muda wa kufurahia na muda wa kucheka, eh? Eti mnatuambia kuna watu mitandaoni, eti Mwigulu Nchemba unatuambia kuna watu pale mtandaoni, utafikiri kwamba ya mambo ya wahusu ya vifo, eh? Kifo cha Lukuvi, yani kifo cha Lukuvi sisi kitunyime raha. Ah bwana, acheni kututisha bwana Mwigulu Nchemba, eh? Yani kifo cha Lukuvi kufa sisi kitunyime raha. Yani Lukuvi kufa tuanze kulia, tunalilia ni kwa nini baba yangu? Ni baba yangu nianze kulia? Tuna ukoo gani na Lukuvi mimi? Hatuna ukoo na Lukuvi. Ni hamwezi mkatupangia muda wa kufurahia na muda wa kucheka, tutacheka. Eti mnatulazimisha tulie. Yaani imefika mahali ambapo sisi tunalazimisha wananchi tuanze kulia. Tunaomboleza nini? Tunaomboleza nini? Nani amekufa kwanza? Si ni Lukuvi mwenye kiburi. Kiburi. Kiburi kikubwa. Sasa ngoja kamfanyia Mungu kiburi pale mbinguni. Kwanza hajafika mbinguni. Kwanza pale akifika na kutana na ndugu zetu waliokufa tarehe 29, wanampiga ngumi, wanampiga, wanampelekea moto wa hakika. Hamuwezi tupangia muda wa kufurahi. Yaani nyinyi sisi hii nchi tutafurahia tu. Unaelewa? Yaani muwateke ndugu zetu. Tena mmeanza kutupimia hewa za muda wa kucheka na muda wa kulia. Sasa eti kiongozi akifa, kiongozi haramu akifa tuanze kulia. Tunalia nini? Tunalia nini? Tunalia nini? Tunalia nini? Ni nani? Sasa wewe Samia, wewe Bi Kisumi. Wewe Bi Kisumi ambaye una sehemu za asili, wewe Samia, wewe ndio umebaki. Yaani ukifa, mimi Trump najitolea kutembea uchi toka Sirari hadi Musoma kwa mguu. Tena wakati na speaker anasema acha ni enjoy, maisha ni mafupi. Yaani mweze mkatupangia muda wa kufurahia nyewe umbwa. Eti ni marufuku mwananchi wetu ile kufurahia kiongozi akifa. Hey, mmeanza kutupiga marufuku tena hadi kwenye mdomo wangu, sauti yangu, kicheko changu, furaha yangu, tena mmeanza kutupimia muda. Ah, tutafurahi ndugu, tutafurahi. Watanzania tufurahie. Tufurahie, tutafurahi. Eti kule mitandaoni wako na njanja tu, wana shida shida tu. Sisi tuna shida. Sisi hatuna shida. Yaani hamwezi kutunyima muda wa kufurahia. Tutafurahi. Yaani kwanza ukifa wewe Mwigulu Nchemba, tutafurahia bado. Tutafurahia tu. Yaani hapa tutafika tu wananchi. Tusiogope vitisho, tunatutishia kwamba eti marufuku. Tutafurahia tu. Tutasema lugha moja. Asante sana. Tuonane baadaye ndugu zangu. Nawapenda sana. Furahia ndugu zangu. Kama pata muda wa kufurahia, furahia. Asante sana. Mungu awabariki.